Juma moja tu limepita tangu kutokea kwa moto katika soko kuu la Kariakoo na kusababisha uharibifu wa mali. Moto huo ulichukua saa nyingi kuzimwa, sababu kubwa ikiwa ni upatikanaji wa maji. Ni mtaa wa Sikukuu kata ya Jangwani wilayani Ilala jijini Dar es Salaam. Alama ya H ni kuonyesha kwamba hapa karibu na eneo hili kuna pampu maalum ambayo imewekwa kwa ajili ya kuwasaidia fire endapo tatizo lolote lile linatokea, hasa janga la moto, kuhakikisha wanapata msaada wa karibu wa upatikanaji wa maji na kutatua tatizo hilo. Visima hivi vimekuwa vimefukiwa, yani havionekani. Mizigo imekuwa ikiwekwa juu yake ama hata lami kupita juu yake, swala ambalo limekuwa gumu katika utambuzi wa upatikanaji wa visima hivi ili kutatua matatizo yanayotokea. Hii leo mbunge wa eneo hili Azan Zungu anapita katika maeneo mbalimbali kuhakikisha anatafuta visima hivi kwa wapi ili kuhakikisha chochote kinachotokea hasa janga la moto linatatuliwa kwa urahisi.
Injinia barabara.
Lakini nini sababu za kutoonekana kwa vituo hivi vya maji?
Kisima kuna kingine kiko pale nyuma, ila kimefukiwa na lami. Na watu waliambiwa wakati wanachimba ile lami ili kupitisha lami, waliambiwa kwamba hapa kuna kisima, ila kile kisima wakakijaza, wakasema fire watajua wenyewe.
Ukiwauliza wenye viti wangu wa serikali za mitaa wanasema ziko nyingi, sio moja tu hizi. Ziko nyingi. Kwa mfano kule mtaa wa Mtambani B ziko 4. Kuna shamba nyingine kubwa zaidi iko pale pale nyuma yake. Tumemuuliza mtu wa fire hapa, anasema kwamba wao hawaitambui.
Waje tuwasaidie sisi, tutazionyesha zote kwa sababu tunazifahamu.
Kuna utaratibu hao wanajengea, wanaweka juu chuma, wanaweka nini, wanaziba, lakini wameacha mpaka leo. Na sio hii tu hapa Jangwani, kila mtaa ipo hizi chemba.
Wahusika hapa ni DAWASA na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Navyojua wanapaswa wao wanazipitia kila mara, ni kama kunakuwa kuna routine inspection na maintenance ya kila mara katika fire hydrant zilizopo, kwa sababu ndo za kwao. Kimsingi sisi DAWASA kama tuna wajibu wa kusambaza maji katika maeneo yote ambayo tunayafikia.
Kiangalia ni kama hydrant ambayo imefukuliwa. Umeona haya matofali? Ina maana ya hydrant ilikuwa imefukiwa hapa. Kwa hiyo kwa uhalisia wa kawaida kupita kugundua hapa kama kuna hydrant ni mpaka mtu muhusika au watu wa DAWASCO wakwambie.
Baada ya kusikia yote haya, mbunge wa jimbo hilo anatoa la moyoni.
Ilifunikwa sababu vibaka nao walichukua chuma hapa kwenda kuuza huko gerezani. Miundo mbinu hii jamani, tukiharibu miundo mbinu ya serikali tunajipatia matatizo wenyewe. Kwa mimi niombe Bwana Afande, mrekebishe hapa, mweke miundo mbinu yenu vizuri, na wenye vitu na wananchi wasaidia kulinda ili kusitokee madhara kwa siku za mbele.
Vituo maalum vya maji kwa ajili ya zimamoto kukosa maji, kufukiwa kuna vifusi, kung'olewa kwa alama za utambulisho ni kati ya sababu kubwa zinazoelezwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika kushindwa kufikia malengo yao likiwemo la kudhibiti moto. Nani wa kulaumiwa? Mimi ni Zaituni Mkwama, TBC.